Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya Alikiba kuwa ameandika huu ujumbe wake kwamba siwezi kujitekenya mwenyewe alafu nikacheka mwenyewe, kwamba siwezi kujitekenya na kucheka mwenyewe.
Okay. Mwenyewe. Uko peke yako.
Watu wengi wakageuza kwamba hili fumbo ambalo Alikiba kuweza kuliandika ni kwenda kwa mtu mzima Harmonize kwamba
Yeah.
Harmonize ananunua views.
Mm.
Kwa hiyo ni kama vile anajitekenya alafu anacheka mwenyewe.
Kwanza kucheka.
Unaona bwana, watu ndivyo walivyotafasiri hivyo. Huyu hapa akasema kwamba eti Alikiba ananunua views ila watu jamani hampendi amani, kisa amewapiga la mkono, sio? Huyu hapa anasema kwamba Team Kiba gonga like hapa tujuane, kwa sababu kwamba Kiba kachangamka sasa hivi balaa, ana vijembe vya chini chini.
Siku hizi kidogo Alikiba ameamka. Unajua Alikiba alikuwa mashabiki zake ndio wanataka hivi. Yaani issue anazozifanya Harmonize, Alikiba, nani Diamond za kuongeongea sometimes unatoa kijembe ndio wanachokitaka mashabiki. Sasa Alikiba alikuwa gani hizo mbinu. Kwa hiyo sasa hivi naona amerudi. Ndio maana sasa nakuwa anasema sema kimeumana.
Huyu hapa anasema kwamba Alikiba siku hizi bwana hadi raha, TAARABU zinaendaje jamani?
Mara wi.
Sasa kwamba wewe chizi kweli kweli, TAARABU gani sasa? Anasema yeye si yes kaulizwa, anajibu swali vuta bangi bwana. Sijui ana maana gani. Huyu hapa mwingine anasema kwamba views original ni kwa King Kiba tu. Kwa sababu kwamba mbona Alikiba analalamika sana siku hizi. Huyu mwingine anasema kwamba huu mwaka mbona mtajitekenya sana, yani mtanunua mno ma views. Huyu mwingine anasema kwamba analalamika mno siku hizi. Huyu mwingine anasema kwamba mtoto wa kiume TAARABU nyingi mno, acha hizo Alikiba bwana, hatujakuzoea hivyo. Anasema kwamba mwingine anasema kwamba Alikiba naona umeanza kupaniki sio?
Acha maneno maneno.
Mwingine anasema kwamba haamini, anahisi anaibiwa. Sasa kwamba kila siku anaamini kwamba kila siku anaaminiga yeye ni king. Okay, umemwelewa?
Anaamini.
Kwamba kila siku yeye anaaminiga yeye ni king, lakini anaamini yeye ni king.
Okay.
Kumbe alishapitwa. Watu wana subscribers milioni 2.6, Mondi ana milioni 5, yeye hata subscribers 1 milioni hajafikisha hadi leo. Anasema wakipiga views nyingi analalamika. Du, anapenda huruma za mashabiki huyu jamaa, na mashabiki wake wanamponza. Nyimbo zake kama hiyo Saruti imemwaminisha eti ni kali, inatamba mtaani, lakini nenda mtaani au nje ya nchi wanapenda nyimbo zenye vibe maana Kiswahili hawajui, kwa hiyo wanataka nyimbo za kuchezeka tu peke yake.
Okay. Kwa maanake kama mfano ile ndombolo nini vibe kama lote, lakini nimeona watu wanavaibika mtaani huko, labda tu mtaani kwake huyo jamaa ndo hawaenjoy, hawaielewi.
Huyu hapa anasema kwamba yani wewe ni mshamba kweli kweli, sijui mkoje jamani, mnajitekenya wenyewe. King duniani ni Ali tu, ndio maana hadi leo yupo. Endeleeni kuteseka. Kaulizwa swali kajibu views, halafu sio issue mbona. Sasa kwamba yani hapo Kiba kamaanisha hawezi kujitekenya, halafu akacheka mwenyewe. Sasa alichokiandika hapo jamani ni siri yangu. Huyu mwingine anasema kwamba dongo kwa Nkonchumali hilo. Kwa sababu kwamba huyu kibakuli kama ni Mswahili mno siku hizi yani. Kawa Mswahili mno siku hizi yani. Anasema japo kweli watu wanajitekenya, ila wai kila jambo hawezi kwamba ila wai yeye tu sasa hivi anataka kuzungumziwa, maana yeye hawezi kukalia kimya, kila jambo anataka aongee. Uswahili mwingi mno Kiba, acha hizo bwana.
Okay. Acha maneno maneno.
Umegasa kwamba ndo vizuri achangamke, maana alizubaa mno. Watu ndio msemo wako, mashabiki wanataka hivyo.
Wanafurahia sasa hivi. Yeah, yani sasa hivi team manake Harmonize ni mtu ambaye sio hapoi, ni mtu ambaye ana maneno sana. Diamond pia anaweza katulia afu kija kutoa kidongo kwa sema hichi hapa kimenyoka. Alikiba naye akiwa hivyo basi unasema kwamba yeye muziki ndio umefika patamu. Kwa hiyo hapa tunaanza kuona Diamond anaelekea kutoa albamu. Huyu hapa naye Alikiba anatoa albamu na huenda na Harmonize muda wote albamu inatoka kwa sababu yeye ashakwambia kamilika kila kitu. Bora watu wengine na Alikiba ishakamilika.
Kwa sababu inawezekana wanasikiliziana.
Yaani hapa sasa hivi nachokiona mimi nani aanze? Na Diamond mimi naamini akitoka tu USA anaweza kaachia albamu.
Kwa sababu nahisi kule ameenda kukamilisha baadhi ya vitu na kutoa baadhi na wasanii wengine ambao anapost nao, anapost video, picha, mara anaongea video call, maana yake huenda anaweza karudi akaja akatoa. Kwa hiyo hapo anasubiriana nani aanze. Akitoa ALIKIBA ikatembea zaidi, washangaa huyu naye anasikilizia kama ngoja kwanza niache kwanza upepo upite huu. Unaweza ukazalilika.
Harmonize akitoa audio zote milioni 5 5 5 5.
Itakuwa alafu Harmonize asiva alivyo na upepo huu. Atakuwa atoa asiva albamu ili awanyoshe. Anaweza akatoa alafu zote shangaa kesho asubuhi unakuta milioni 10 10 zote. Nyimbo kama ni 12 10 10, maana yake ameshajikusanyia milioni 120 views. Katulia pembeni hapo. Hatari sana, si watu wana upepo sana. Wana mashabiki, unajua. Huwezi jua Harmonize huenda ngoma yake kufungiwa wala sinasikia kuna makubaliano ni kwamba nusu kwa nusu, sijui hela ikipatikana au
Hata hatufahamu sasa hapo kwamba makubaliano ni yapi.
makubaliano yao Ila ngoma alikubali kwamba ya ni cha kwenu. Kwa maana yake wale wanamboost sana kule, sema ya hii ngoma ni ya kwetu, inabidi tutumie nguvu kuiboost. Ya, wewe sijua.
Umeingia sasa kwamba jamaa analazimisha kwenda na trending za vijana wa sasa. Anasema kwamba umri wake yeye pamoja na Diamond alipaswa amuite anko. Jamaa anaforce kwenda na kasi ya umri. Anasema kwamba jamaa anaforce kwenda na kasi ya umri wa wasanii wadogo. Anasema kwamba sio rafiki tena wa Diamond nowadays. Anaonekana matured balaa kuliko hata anko wake ALIKIBA ambaye amezidiwa kila kitu.
Na anaonekana nani? Mondi.
Sijui hapa jamaa analazimisha kwenda na trending za vijana ALIKIBA huyo.
Kwa sababu ALIKIBA ALIKIBA.
Wa vijana wa sasa, maana ni balaa mno. Umri wake yeye pamoja na Diamond, kwamba umri wake yeye na Diamond alipaswa amuite anko.
Diamond na amuite ALIKIBA anko.
Aina hapo ndo haieleweki sasa. Huyu mwingine anasema kwamba kwenye mafanikio hapakosi mashetani.
Pamoto.
Sasa shetani ndo wewe. Kwa sasa kwamba michezo ya nchumali hii anajitekenya mwenyewe alafu anacheka.
Okay.
Sasa kwamba bro we hana mambo mengi, huyu mtu ni wa dini. Kwamba bro hana mambo mengi, huyu mtu ni wa dini na kipenzi cha watu. Mwingine sasa kwamba huyu views, kwamba huyu hata views wawe 10 yeye analizika tu, ndio maana tunampenda King Kiba.
King Kiba. Lakini sasa hivi naona anafurahia, usichoke hadi kusema kwamba zamani alikuwa anapiga kwa mwezi anapata views milioni 1, kwa sasa hivi naona kwenye milioni ngapi anafurahia kabisa, milioni 2 hizi milioni 3. Sasa hivi maisha ni burudani kwake, anaenjoy. Na tunataka hivyo muziki, yaani ushindani uwe mkubwa zaidi. Na kina Rayvanny watoe, yaani watu wasanii ambao wanajiona wao ni masuperstar wakubwa, watoe waende kwenye ule nini ushindano wa hali ya juu.
Huyu hapa anasema kwamba Kiba anazeeka vibaya huyu. Yaani uzeeni ndo analeta ushindani. Unamsema Hamo wakati Hamo kakuzidi kila upande. Anasema babu wewe uso ushaanza kujikunja. Anasema unazeeka ndo unaanza vijembe. Acha hizo bwana.
Ulikuwa wapi zamani?
Bwana, weka comment yako hapo chini, zitapita na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.